Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Heshima yako mzee.
Salama salama bwana.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Naitwa Said Rajab Bongoma.
Mzee Saidi, natumaini wewe ni mpenzi wa burudani kupitia mpira. Taifa Stars siku chache zilizopita wamepigwa kipigo cha goli moja na timu ya taifa ya Lesotho. Wewe matokeo hayo ulivyoyatazama mpira umeyachukuliaje kiujumla?
Nimeumia. Nimeumia kama mdau. Tunaipenda taifa letu. Tumeona wachezaji wa Tanzania wanashindwa kujielewa. Kwa sababu sisi wa Tanzania wengi tunawategemea wao, ni mwaka wao watupeleke AFCON mjini Kameruni. Mategemeo yetu, mechi yetu kubwa ilikuwa ni hii. Na kama angeshinda tungefarijika kama nchi za Afrika Mashariki na Kati ambazo wenzetu wanafanya vizuri. Lakini kuna changamoto za mwalimu kila siku kubadilisha wachezaji. Kwa sababu timu ya taifa kuna wachezaji ambao unajua hawa wakipangwa huwa na changamoto ya kutuletea sema mafanikio. Lakini mwalimu kila mechi anabadilisha. Kutokana ili mechi ya juzi ilikuwa ni changamoto ya mwalimu kupanga timu ambayo Watanzania hata kama tungefungwa nafsi zetu tungeridhika. Lakini amebadilisha baadhi ya wachezaji na kuwapanga wachezaji. Na mwalimu wetu ni mzito katika sabu kwa kuangalia matokeo. Anaangalia timu limezidiwa, lakini mwalimu bado amekaa afanye changamoto ya kuongeza pale palipokuwa na mapungufu.
Takriban miaka 38 Tanzania bila kwenda AFCON, na tunatarajia hivi sasa kuingia AFCON 2019. Wewe unahisi ukimtoa mwalimu wapi tunakosea zaidi ambako kunatufanya tusifikie lengo la kwenda kwenye mashindano makubwa kama timu za taifa?
Kwanza ni wachezaji wenyewe wanashindwa kujitambua kama wao ni wawe wazalendo katika taifa lao. Kwa sababu mchezaji, nimemwangalia juzi timu kama Uganda. Uganda wanajua ni nini ambacho walichotumwa na wananchi wao pamoja na rais wao. Kwa sababu mpira unatoka, mchezaji wa Uganda akubali utoke, anapigania taifa lake. Lakini wachezaji wa Tanzania sijui wana tatizo gani. Kwa sababu mchezaji ndani ya uwanja hajitambui. Achezi kijuhudi, kwa sababu juhudi kwanza. Ukiwa uwanjani ukitumika juhudi ndipo timu unapoibeba. Lakini mchezaji wa Tanzania anacheza mpira unatoka, unapigwa pasi pale, anatakiwa je mguuni tu. Haiwezekani. Lazima ujitume na ufuate mpira na ucheze. Wale walikuwa mechi yetu tuwafunge. Lakini nakuja kwa mwalimu, mwalimu alikuwa na plani moja ya draw. Ile plani ya draw ilitufelisha sisi. Tulikuwa tuende plani ya kushinda. Draw hiyo ya pili. Kwa sababu tungeenda nafasi ya kushinda, tungekuwa na nafasi ya kuipata draw. Lakini mwalimu alipanga mabeki kama 7 ili twende tukatafute draw. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kimpira. Lakini kama tungepanga timu ya kwenda kushinda, mara nyingi sisi tunafuatilia hata mipira ya Ulaya, tunaona walimu utumie dakika 45 ndo kama dakika 90, kwa sababu dakika 45 unapozitumia vizuri, dakika zilizobakia una relax. Sasa zile dakika 45 sisi tungezitumia kwa kushambulia, baadaye unakuja kuingiza watu katika mapengo, kwa timu yako imechoka, basi unaingiza watu wa kudefense kwenda kutafuta draw.
Mmoja kati ya matatizo ambayo yameonekana upande wa forward uliotumika na wageni pia wa vijana walioingia hawakuwa imara kiasi kwamba wangeweza kupambana dakika 90 uwanjani. Je, wewe kwa nafasi yako ulitazamia kumuona nani akicheza kama forward ama wachezaji wapi wangetumika basi tungekuwa tuna imani kubwa ya kupata ushindi katika mechi iliyopita?
Mwalimu amefanya makosa kwa sababu kwanza watu wenye nafasi zao walikuwepo. Aliwatumia watu watatu wacheze, watu wawili wacheze kama mafullback ya kushoto na kulia ambao wao wanacheza namba 4 na namba 5. Kama ni mfumo mpya ambao wao katika vilabu vyao wanacheza namba 4 na namba 5. Yule mmoja Azam anacheza namba 4, yule mwingine anacheza namba 5. Lakini unajua kutumia kama fullback. Mafullback wapo ambao hatuna uhaba wa fullback sisi, ila mwalimu anataka atoe maamuzi yake. Umeona? Changamoto ile nayo ilituathiri sana. Kwa sababu ilifikia wakati na namba 5 wanaangalia kushoto na kulia ili wawasaidie. Walifikia wakati walichoka. Kwa sababu unajua timu katika timu kuna kujuana. Mtu wa panga fulani akiwepo na fulani akiwepo, basi amecheza kwa hope. Utajua mwenzangu hawezi kufanya makosa. Akija kuwa mgeni, inabidi wewe muangalie yule mgeni kama anacheza kama unavyotaka wewe.
Mbwana Ali Samatta ni miongoni mwa pengo ambalo limeonekana sana katika game iliyopita na kusababishia kufungwa goli moja. Je, nafasi yake nani angesimama ili kuweza kulifuta kabisa pengo la Mbwana Ali Samatta ambalo lilisababishwa kutokuwa na kadi mbili za njano nje?
Samatta kulizuia pengo lake kwa Tanzania ni gumu kwa sababu anajitambua. Ila tungejitahidi kutumia kama pale Swiss Striker force kama John Bocco angeanza, kwa sababu crosses zilikuwa zinapigwa mipira mirefu yote, ilikuwa John Bocco angetupa mafanikio. Hata mabeki kwanza, John Bocco ana sifa moja kwenye kushambulia, timu ikishambuliwa huwa urudi nyuma kuja kusaidia timu. Hilo nao katika chaji yao tulikosa. Umeona? Lazima kuna changamoto hata ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni international players ambaye acheze soka Tanzania, bado ana uwezo na uzoefu, katoka mbali. Mazembe kachezea muda mrefu, yuko Sudani hapo, lakini mwalimu alimchukua changamoto kumuona kwa sababu yuko amekaa nje, lakini bado ana uwezo. Hata Ulaya wenzetu wachezaji wanatoa timu ya taifa kwenye klabu, hata kama hapati namba, lakini kwenye timu ya taifa anamtumia kutokana na ule uwezo wake.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa mpira hasa wa Taifa Stars.
Maneno wa mwisho wa Tanzania, hiyo mwezi wa 3 twende tukaipe timu yetu ya taifa, tuzidishe dua. Uende kana Mwenyezi Mungu akatujalia tukaenda AFCON, tukaenda AFCON mjini wa Kameruni. Kwa sababu tusikate tamaa, kwa sababu ndio timu yetu, hatuwezi kuisusa. Twende tukapambane, tuwape hope wachezaji, ila wajitambue, watubebe sisi, sio kila siku tunajaa wanatuuzi. Tunapojaa kwenye uwanja watu kama juzi watunyonyesha, tulikuwa tunafurahi kama Uganda, sababu Uganda amefurahi. Timu kama Rwanda hapo wamekwenda, ni Burundi wamekwenda Burundi. Burundi ana nafasi ya kwenda. Sasa sisi tushindwe Afrika Mashariki na Kati kama Tanzania tunapenda mpira. Sababu hakuna katika Afrika Mashariki timu inapenda, nchi inapenda mpira kama Tanzania. Lakini wachezaji hawajitambui. Kwa hayo machache nashukuru Mungu.
Okay, asante sana, shukrani.
Haya, hamna shaka.